Poa Supermarket ina kila kitu kwa ajili yako, na pia tunafanya delivery kwa masaa 24. Piga namba 0755 01 70 73 au 0767 47 83 98.
Mbatha Mazingisa. Yeye kama mshauri wa Yanga atatuelezea jinsi gani ambavyo wao kama Yanga wanatoka hapa kwenda kuivaa Mbeya City, lakini pia yeye kama mshauri wa Yanga ameona mzunguko mzima wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu 2020-2021. Senzo, habari yako?
Nzuri, salama.
Mzunguko wa pili kwanza umeona timu zote umeziona, mnakutana na Simba, mnakutana na timu nyingine nyingi. Wewe kama mshauri ni kitu gani ambacho ungependa kuwashauri Yanga?
I look officially from the constitution of the club, from the setup of the club, I'm just an advisor. I work a lot behind the scenes with the team. I work a lot with all involved, from the EXCOM to our sponsors. I work a lot with the coach, with everybody's involved in the club. So our plans are going very well. Now we are heading to Mbeya. I think we are heading for a good fight. It's not going to be easy, but the team is ready. We had our meetings with the coach, we had the meetings with the players. Last week we played a nice friendly matches, and that friendly match helped us to see and gauge how far we are ready for the rest of the season. So I think it's going okay. As I always say, it's not going to be easy, but in the football, for you to enjoy the victory, it must come very hard. The more harder you work, the more you enjoy when the results are coming your way.
Unaweza kuzungumzia kidogo mzunguko wa pili, wewe kwako unauonaje?
Mzunguko wa pili
Wa Ligi Kuu Tanzania Bara, timu zote ambazo unaziona na mnawania ubingwa.
Yeah, look, The teams in the first round of the league was a good indicator in terms of how the league will end. Now in the first round, some teams didn't know where they will be. Now some of the teams are at the bottom of the log, others are in the middle, others are fighting against being relegated. So it's going to be very tough. You play against a team who's in number 15 or 16 on the log. They're fighting for their life, so it's not going to be easy. It's going to be more difficult for even the teams on top. So I think anybody can be relegated this season. I think winning the league is not going to be easy, but it's possible. We've prepared well. We've signed well. We're spending a lot of money properly for the success of this club. So the first round was a bit of a indicator in terms of where we will be in the second round. So it's going to be a bit tough, but we're looking forward to it.
Kitu gani ambacho ungependa kuambia watu ambao wamekuwa wakikufanisha wewe ama wakikupambanisha wewe na CEO wa Simba?
I've responded to this question. I don't want anyone to compare myself with anyone. I'm Senzo Mbatha. I'm a South African. I'm 40 years old. I'm a male. So how can you compare me with anyone else? If somebody's got his own skills or her own skills, it's good for him or for her. Allow me to do my work, you do your work. I don't want to be compared. My work will do the talking for me.
Shukran.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, umemsikiliza Senzo Mbatha Mazingisa ambaye yeye ni mshauri wa klabu ya Yanga. Amezungumza mengi lakini kuhusiana na yeye kufananishwa na CEO wa Simba Barbara Gonzalez, lakini pia amezungumzia mzunguko mzima wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa upande wao kama Yanga. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga na hii ni Global TV.
Shangwe, shangwe, shangwe.
Shangwe linaendelea na Vodacom. Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonus za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.